Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili tuwashukuru vijana ambao wameenda kupambana kwa 100%. Wakati last week kwenye meza hii tulisema tunakuja kupindua meza, lakini bado nirejee umakini wa vijana wangu na uzoefu mdogo walio nao, wamekosa kuhakikisha zile nafasi tulizozitengeneza, wakakosa kutia goal. Lakini naondoka hapa na faraja, sijanuna, na faraja kwa sababu uchanga wa timu ya JKU kuona tumefanya kile ambacho Singida tumewanyima mpira kwa dakika zote 90, kwetu sisi tuna faraja, na nadhani next time tutakuja kwenye mashindano haya kama JKU ikiwa kwenye kombe la shirikisho au kwenye Champion League kwa namna nyingine, na sio hii kutolewa kwenye raundi ya kwanza.
I think we didn't play to instructions. We made some mistakes, unnecessary mistakes, on the goals we have given them away. But if you get in a match like this, you get an early goal against them, against you, then it becomes always a very tough match. Then in the second half, we have made some changes. We created some chances in the first half, but we didn't take it. In the second half, we created maybe 2 or 3 very good chances. We didn't take them. And now, yeah, you can be happy that they didn't score the third goal, because they had that opportunity too. But in general, the match was not what I expected. Look, if you have the chance to qualify, then you have to go all out. And we have spoken about it. Look, there is no easy match. There is no easy match. And if you don't go all out, that means if you cannot give in this kind of matches 100%, then you create a problem for your team.
Mtazamaji, tukiwa tupo nje ya viwanja hivi vya Azam Complex katika maeneo haya ya Chamazi, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limeshiriki katika mashindani haya ya kimataifa, na tumeweza kuona game mbili hizi zikiwa na upinzani mkubwa kati ya JKU Football Club lakini na Singida Fountain Gate ambayo ipo katika maeneo haya ya Tanzania bara na visiwani kule ikiwa ipo timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU. Leo hii tumeshuhudia JKU ikishinda bao 2 lakini ikitolewa katika mashindani haya, na Singida ikiendelea baada ya gemu iliyopita kushinda bao 4-1 dhidi ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Tuone kwamba bado Jeshi la Kujenga Uchumi linaiwakilisha nchi vizuri, isipokuwa mpira ni mchezo wa matukio matatu, aidha kufungwa, kushinda ama kudraw. Na leo hii JKU wameshinda bao 2-0, lakini wametolewa kutokana na game iliyopita. Tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lipo vizuri katika masuala mazima ya michezo, na leo tumeona jinsi gani Jeshi la Kujenga Uchumi lilivyoiwakilisha nchi licha ya kutolewa. Na tumemsikia kocha akieleza mengi sababu za kushindwa, lakini tumemsikia kocha wa Singida akieleza sababu za kushinda. Lakini leo hii jitihada ya Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia timu yake ya JKU Sports Club tumeiona. Mtazamaji, tukiwa tupo katika maeneo ya Chamazi Complex, katika maeneo ya Azam Complex, katika viwanja hivi vilivyopo hapa maeneo ya Chamazi, ndio hivyo tunaona timu ya Jeshi la Kujenga Uchumi ikirudi katika maeneo yake ama makazi yake, huku wakishinda 2-0, kiasi ya kwamba leo JKU wameonyesha uwezo mkubwa na kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linaiwakilisha Zanzibar vizuri katika suala zima la michezo. Asante sana.